Odinga dikteta, tukaingia mahali Kibera amewaambia, mahali kwa capitalism ya Kibaki. Chini ya capitalism ya Kibaki ndio bei ya bidhaa ilipanda, na hapo bei ya bidhaa ikapanda
ya Kibaki,
tukaingia katika utawala ambao tuko saa hii, utawala wa Uhuru monarchy. A monarchy is the concentration and of power on one side and wealth on the other side.
control Hawa ma MP unaona wakipigana na gavana, hawa ni maumbwa wa Uhuru.
The person who stands to benefit if we abolish devolution ni Uhuru. You concentrate power by finishing devolution. How do you concentrate wealth? The richest man in Kenya is also our president. Did you know that? Kama haujui hiyo, unyamaze, kwa sababu ni wewe peke yako dunia nzima.
The biggest pesa,
the biggest bank in Kenya is not
The biggest bank in Kenya
is M-Shwari.
M-Shwari ni ya nani?
You will be referred to the CBA Bank website. CBA Bank ni ya Uhuru Muigai. Hata saa hii ile breakfast ulikula leo asubuhi si ni ya Uhuru? Breakfast ulikula leo asubuhi ni ya Uhuru. 80% of all the milk in Kenya is produced by Uhuru. Did you know that? 80%. Brookside ni ya nani? Ilala ni ya nani? Tuzo ni ya nani? Fresha ni ya nani? Delamere Dairy alinunua. He also controls what you hear, what you see on TV and what you read in newspapers. K24 ni ya nani?
Milele FM.
K24. The
Tulikuwa na Kenyatta wa kwanza ambao aliua Tom Mboya.
Mimi sisemagi ati nikificha. Na akaua JM Kariuki. Na akaua Pio Gama Pinto. Baada ya Kenyatta wa kwanza, saa hizi tuko na Kenyatta wa pili. 2017 itakuwa ni walkover kwa Jubilee. IEBC website ilipatikana imeshikana na ya Jubilee, the same hosting company. Wewe unafikiri ni by accident or mistake? Ilifosiwa ifanyike. Kwa dunia mzima na katika history ya ulimwengu, BVR kit haijawahi kukosa kufunction, haijawahi kubreak
Na ujue ya kwamba tulishapewa kikombe.
Juzi tulipewa kikombe. Kenya is the fourth most corrupt nation on earth. Jipigieni makofi. Kwani huyu Kethi Kilonzo, wewe unaona we live in a wonderful country. We live in the most wonderful country. Yaani Kethi Kilonzo, Jubilee wanampembeleza asimame na Jubilee ticket. Siku hiyo haiko clean. Anapitishwa. Wakati ameenda court, ndio koti imeona ya kwamba hastahili kusimama. Hii koti lazima uende na pesa. Wacha ujinga. Ati unaenda na katiba, ati umeshika katiba. Sasa tuliletewa mabadiliko, tunayaona mengi. Ma MP walikuwa wanapewa half a million, sasa wanapewa milioni 1. Bwana asifiwe.
2022,
Ruto atakuwa anangoja ati yeye ndio the next president. Ruto utangoja ungoje. Tulikuwa na Kenyatta wa kwanza aliua Tom Mboya ni huyu. Kenyatta wa pili sasa ndio huyu president. Atakuwa anangoja ati Ruto sasa 2022 sasa ni yeye, kwa sababu yeye ndio deputy president. Kumbe ka Kenyatta kadogo kanakuja. Si mlikaona? Jamaa alitolewa kwa barabara akivuta mabangi zake. Unajua alikuwa anavuta mabangi nini? Siku hiyo hata Uhuru hakuwa anajua kuongea na watu. Ilikuwa Moi ndio anaongea yote, alafu anasema,
"Na mimi nikatembea nchi mzima na nikaona Uhuru."
Si mlikuwa
Yeye alikuwa anasimama tu anainua mkono.
Tena nyinyi kitu ikifanyika mnasahau vizuri. Saa hii kila mtu na akishamaliza peace. Kitu ikifanyika mbaya Kenya, I am decided, najua watanishika.
Amani.
They are going to arrest me. Na kwa sababu najua ya kwamba wanataka kuniua, mimi siogopi. Before you arrest me, why don't you go and arrest that criminal president? Kenya we have a criminal president. Our president is a criminal. Nyinyi mta expect ya kwamba wale watu wataoppose Uhuru sana watakuwa ni Wajaluo, ni Wakikuyu. We are the first to suffer. Ona, tumeandika hapo article nikasema Kikuyus and others join hands to remove Uhuru. The people who suffer most under Uhuru ni Wakikuyu. Wale watu ambao wamenyang'anywa shamba sana na Uhuru ni Kikuyu. Ukweli kabisa. Na ndio unaona squatters wengi ni Wakikuyu, ni ukweli. IDP wengi ni kabila gani? Chokora wengi ni kabila gani? Haya, si niliuliza chokora moja ambayo ile inaimbaga hapa kaburi. Kaburi, si mnaonaga inaimbaga na style ya mashagi. Nikaita yeye nikawaambia wacheni tufanye experiment. Hata sikuwa najua ni kabila gani. Nikawaambia 90% wacha tumuulize. Kauliza chokora. Nikamuuliza, nikamwambia karibia. Nikamwambia wetagwo atia? Unajua chokora alisema Njoroge. Amenyang'anywa shamba na Uhuru, anakuja hapa town hana pesa ya kulipa nyumba, anakuwa chokora. Koinange ni kabila gani watu wengi? Si uende leo usiku. Fanya experiment uende leo usiku, leo usiku uende. Ukienda huko patiana gazeti, wakishapatia ndio tutasoma pamoja. Mkishachukua gazeti ndio tusome pamoja. Wapatie. Patiana hapa, alafu tukishajua kwamba mko na gazeti nataka tusome pamoja. Ukienda Koinange leo usiku, uanze saa 6, wanaanzaga saa 6, utapata hawajavaa nguo. Na wakiwa hapo, na usiende Koinange ile ya huko Florida. Koinange ya ukweli ni hii inakuwa kwa junction ya ni hapo mbele karibu na zile choo. Mimi nilikuwa mtu mbaya sana zamani kabla sijaokoka. Hakuna maovu ambayo sijui Kenya. My friends, ninajua maovu mengi kuliko mtu yoyote ambaye amesimama hapa. I know that. I have seen more naked women bana mkunga kuliko hata mzalishaji. Nimeona maovu. Sasa nikaokoka. Sikiza nikuambie. Ukienda Koinange leo usiku, leo usiku uende Koinange, utaona gari. Kama wewe hauna gari, hawawezi kukusimamisha. Wakiona gari imepita ndio utaona wanaikimbiza. Hey! Sweetie! Wanasemaga sweetie na honey. Sweetie, honey! Ikienda utaona wakisema ah, ocio nĩ athiĩ. Ocio nĩ athiĩ. Nĩtweterere ũngĩ. Kwa nini? This is not funny. Wakikuyu ndio wamenyang'anywa mashamba. Kama umenyang'anywa shamba, umekuwa impoverished, umekuja town hii ya Nairobi, hauna kitu ya kufanya. Haya, sasa kwa sababu mmechukua gazeti, nataka wale hawana wapatie, nataka tusome hiyo page. Criminal president invited to UK. Iko hapo imeandikwa kama kwamba ni page 9, lakini mimi naona kama ni page 3. Tunasoma pamoja, inasema Kenya's President Uhuru has been asked to attend a conference on Somalia on Tuesday, co-hosted by both Britain and Somalia. Mr. Kenyatta, who won elections for the Kenyan presidency on March 4, is due to go on trial in July at The Hague for crimes against humanity. He stands accused of orchestrating violence in Kenya after the last presidential elections in 2007 and 2008, during which up to 1,500 people died. Na hapo juu ameandika Britain has invited, huu ni mzungu anaandika, a world leader who is indicted by the International Criminal Court to a conference in London next week.
Criminal. That is why I will tell the judge, arrest the criminal. Shika criminal. Na zaidi nimwambie, wewe mnasema nyinyi ni koti za ukweli. If you are a true court, how did you interpret chapter 6 of the Constitution wakati wa uchaguzi? How did you interpret chapter 6? Kwa sababu chapter 6 ya katiba yetu inasema ya kwamba kama una makosa, kama una kesi kotini, hautakikani kusimama MP, governor, senator, women representative, councillor ama hata president. Na mimi ndio nawaambia koti zetu, they are very wonderful. IEBC yetu very wonderful. Chapter 6, hata mbuzi ya Mogotio ukiiuliza inaweza kuinterpret. Uulize mbuzi me. Chapter 6 inasema usisimame kama una crime. Uhuru na Ruto wasimame wasisimame, me wasisimame. Mbuzi yenyewe, wacha judge. That is what I will ask them. Kwa sababu nitaenda. Mimi usiwa siku ya chukua hiyo gazeti, hautanipata hapa ati kila siku. Kesho si lazima nikuwe hapa. Chukua. Hata kesho kutwa sio lazima nikuwe hapa. Watanishika. Mimi kushikwa is not a multiple choice question. Wewe ukimetembea Nairobi umepata mtu anaongea hivi. Kwa sababu niliamua ndani ya roho yangu na nikaokoka. Kuokoka ndio security yangu. Nikaamua namba moja ya kwamba I am going to follow in those footsteps za Tom Mboya. Now when they will arrest me, they will either take me to jail. Hiyo nimeamua nitaenda, or they will kill me. Patiana gazeti pale. When they kill me, jela nimekubali. When they kill me, Mungu ndio ataamua nitaenda heaven. Na ndio maana mimi naambia Kibera, Kibera, me I believe in heaven. I am a saved activist. Ndio naona natembea na hao mapasta hao. Na nilikuwa najua ya kwamba nitashikwa. Kwa hivyo chukua hiyo gazeti, si lazima nikuwe hapa. Hapa tuko kwa muda. Na wasipotushika the better. Kama hawatushiki the better. Tunaenda kupeleka hii kitu, hii message ya revolution. Na ninafurahi ya kwamba watu wengi wameanza kuamini. Wewe ukingojea election utangoja. Na mimi ushindi wa Kenya, what is wrong with us? Nchi ambazo they are even better off than us walifanya mapinduzi. Tunisia walifanya mapinduzi mara moja, people power. Kenya ni lazima tukubali kupitia hiyo njia. Tuna njia mbili, kuna njia mbili. Either tukubali kukaa na monarchy for the rest of our lives, na hata watoto wetu kutakuwa na Kenyatta wa kwanza, Kenyatta wa pili, Kenyatta wa tatu, Kenyatta wa nne, Kenyatta wa tano. Si mnavumilia? You expect a miracle to happen? Hakuna. Kenyatta wa sita, a monarchy. Wacha utaona. Na monarchy ujue iko na pesa. Pesa ya kujisustain hapo. Sasa kwani saa hii walidanganya Ruto? Next year watadanganya Ruto na Musalia. Watashindwa. Kwa nini Eugene hakusimama? Eugene alienda wapi? Hata hakupewa cabinet na hata hakuomba. Eugene mahali yuko, he is a very happy man. This is a monarchy. Hii si Moi. Hii ni monarchy. Hii si Uhuru, si Kibaki. Fukara, hana pesa. Hii ni monarchy ya Uhuru, my friends. Unapatiwa bilioni 3. Eugene, nyamaza. Tosheka. Unamusikia? Yes, he cabinet minister. Yes, he nini? Haujaisikia akiomba kazi? Haongei. Enda uharibu kura za Western. 3 billion, wewe utakataa? Hiyo ni pesa watoto na watoto na maisha yako imebadilika na Uhuru haoni kitu. Labda hiyo ndio siku hiyo pesa ni ana earn in 2 weeks.
M-Shwari inalete, maziwa yote inalete, K24 kidogo, shamba inatoshana na Nyanza. Alafu muniambie Ruto watakosa mtu mwingine wa kununua. That a monarchy is not a dictatorship. It is a control of power and wealth. Na Wakikuyu yote ni yako. Utashindwa. Na nyinyi mnangoja. Mnangoja. 2017 walk over. 2022 Kenyatta the third. 2032 Kenyatta the fourth. Mimi nataka kuambia ile njia ambayo mnaelekea, kwa sababu hiyo ndio mnataka. Ndio niwaele, unajua pana njia mbili hapa. Lazima niwacholee hapa, pana njia mbili. Njia moja ni monarchy, Kenyatta the fourth, the fifth. Njia ingine ni tuseme hatutaki ujinga. Na wakati wa kusema hatutaki ujinga, hatutangojea 2022, ni sasa. Saa hii. Kwa hivyo ukisikia nikiongea, mimi naongea maneno ambayo mimi mwenyewe, unajua hawa watu wawili, hii gazeti yetu hii. This is our chance. This is our chance. Unajua hawa watu wawili wamepanga, wakiambiwa waende Hague wakatae kwenda. Walipokaa chini waliambiana Ruto, si unajua mimi na wewe tuko na kesi Hague. Na unajua kwamba tukienda Hague hatutarudi. Kweli kabisa tulikuwa 20, wakaeliminate tukabaki 6, wakaeliminate tukabaki 3. Na sasa wanataka tueliminate tubaki wawili. Sasa wacha tuambiane. Wewe utaenda ulete Wakalenjin wako, si unawezeka kudanganya Wakalenjin na wanakubali? Na mimi najua kudanganya Wakikuyu. Nitaenda nidanganye Kikuyu yote, wewe udanganye Kalenjin yote, alafu tuunganishe kura, tukue president na vice president. Sasa wakituambia twende, tutakataa. Na kwa sababu wewe ndio president na mimi vice president, si majeshi wako nyuma yetu na polisi, hatutaenda. Hata Bashir huko Sudan, si mnaona hajaenda? Mnaona akiulizwa? Si hata juzi juzi siku ya katiba tulimwalika. Oh. Ndio unaona walifanya bidii. Lakini mimi namwambia Uhuru, hiyo ni maneno yako. Hiyo ni ujinga yako mkiwa na Ruto. Wakati ambapo Uhuru na Ruto wataitwa Hague, wakatae kwenda kwa sababu unajua wamepanga wasiende, mimi ndio ndaongoza. Unajua katiba yetu ina kipengele. The constitution says citizens have power of arrest. Mkiona mwizi ambaye anamangamanga huko anawaibaiba pesa, mnaweza mshika mumpeleke polisi kama polisi hawamshiki. Mimi ndio ndaongoza, na mimi naitwa Gitonga. Na sisi activism yetu tunafanyaga na Odhiambo. Odhiambo si alienda akaambia Kibaki unga. Na mimi pia sisi tuko group moja. Mimi nasema hivi, ikifika wakati ambapo wataambiwa aende, akatae kwenda, mimi nitaongoza. We are going to mobilize citizens. Na sisi tutaenda tumshike. We are going to arrest him. Tukishamshika tutampeleka tumweke ndani ya ndege. Tumwambie peleka yeye Netherlands huko Hague, apeleke ujinga yake huko na umonarchy yake. Na these are not idle words. Tumeandika kwa hii gazeti, chukua. Citizens to arrest Uhuru over ICC. Wapatie. Wapatie. Hiyo ndio headline ya hii gazeti. Nataka uchukue hiyo gazeti, peleka nyumbani, peleka. Wacha hii uvumi ienee. Citizens to arrest Uhuru. Wanaenda na hey. Citizens to arrest Uhuru over ICC. Akiona hii ataanza kuogopa. Hey, hawa watu hawajasahau. Unajua sasa anasema tulisahau. Hey, citizens to arrest Uhuru over siku ya Mashujaa Day ambayo inakuja tarehe 20. Atakuwa anaongea akiwa na wasiwasi. Ajui kama siku hiyo ndio tumepanga kumshika. Kwa sababu tunaweza kumshika siku hiyo. He is a criminal.
And the guilty are always afraid. Mtu ambaye ana makosa huwa anaogopa. Patiana hiyo gazeti. Wacha aende asome. Hii itafika Mombasa Road, zingine tayari zimefika State House. Bwana mkubwa na NSIS ambao mko hapa, tunawashukuru kwa kuwa pamoja nasi, kwa sababu mnapeleka habari na habari za kumshika Uhuru Muigai Kenyatta zimemfikia. Juzi walipo ati opinion poll ya Nation peke yake, ati 51% of people approve. Sasa tufanye opinion poll hapa. Ni wangapi wanapenda Uhuru monarchy iendelee? Ni jamaa mmoja peke yake ambaye amechanganyikiwa. Only one person. Sasa hiyo opinion wanafanyaga, Kenyans are angry inside. Let us tujimobilize, we arrest this guy. Tutakuwa tuna mobilize hapa kabla ya Kenyatta Day. Mwambieni kabla ya Kenyatta Day, kama hataenda, na ujue akienda atafungiwa. Saizi imefika mahali ambapo ni very critical, hata yeye hawezi kukubali kwenda. Na anasema Vision 2030. How can you talk of 2030 and you are not sure of tomorrow?